Nikichukua noti ya shilingi 10,000 mpya kabisa kutoka benki, nikainyosha juu nikasema, nani anaitaka hii? Kila mtu atasema mimi. Okay? Nikaikunja kunja, nikaitupa chini, nikaikanyaga kanyaga, nikaigaragaza kwenye matope, afu nikainua nikasema, nani anaitaka hii? Kila mtu atasema mimi. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na hali zote alizopitia bado thamani haijashuka, imeendelea kuwa na thamani yake ile ile. Kwa maana pale ukiisafisha ukaikausha, bado ni noti ya shilingi 10,000 na thamani vile vile. Sasa hili ni somo juu ya thamani yetu sisi kama wanadamu tunalotakiwa tujifunze leo hii na kila siku katika maisha yetu. Mara nyingi maisha yanatuangusha, kuna wakati yanatugaragaza chini, yanatukanyaga kanyaga, tunachafuka, tunaonekana kama watu wa ajabu. Lakini ni sisi wenyewe ambao huwa tunaamua kuwa maadui wetu wenyewe kwa kuamua kufanya vitu vibaya. Tunakuwa na maamuzi mabaya juu ya maisha yetu kwa kukata tamaa na kuona kwamba sidhani tena kama nitakuwa na thamani ile ile. Nachotaka ujifunze leo ni kwamba you should never feel worthless. Kama usijisikie kwamba wewe hauna thamani, chochote kile unachopitia au kitakachokupata kwenye maisha yako, thamani yako iko vile vile. Ni kiasi cha kukaa na kufikiria na kujipanga upya. Kila kitu kinawezekana. Asante kwa kusikiliza. Naitwa Ezden.